Tena mfuatiliaji wetu wa Bongo Bright TV, ni matumaini yangu kabisa wewe ni mzima wa afya, na kama ndo kwanza unafungua video zetu za hapa Bongo Bright TV, basi nakusihi uweze kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, na utakuwa basi umejiweka kwenye nafasi ambayo hutaweza kupitwa na taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinatokea ndani na nje ya viwanja vya michezo. We kama ni mpenzi wa michezo basi nakusihi kabisa usisahau kusubscribe. Na taarifa iliyotufikia ambayo tunayo mezani kwetu kwa muda huu inatokea kwenye viunga vya Wanajangwani, Young African Club, ambapo inamhusisha mchezaji wake mahiri kabisa, mchezaji wake mahiri bali sio mwingine ni Fiston Kalala Mayele, na kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo vimekuwa ikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye platform mbalimbali ikisema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezaji huyo mahiri kabisa kuweza kuondoka kwenye timu hiyo kwa sababu amepokea ofa nyingi sana. Navyosema ofa nyingi sana, nadhani unanielewa, kwa sababu msimu uliopita wa 2022 2023 ameonyesha kiwango kizuri sana na bora zaidi, na kwa sababu Yanga walikuwa wanashiriki mashindano ya shirikisho CAF, hivyo basi ameweza kuonekana na vilabu mbalimbali, na hivyo basi kwa msimu ujao, na sasa hivi kama unavyojua dirisha la usajili vilabu vingi vimeweza kufunguliwa, na hivyo basi anahitajika na timu nyingi sana, na hivyo Yanga wako kwenye wakati mgumu sana kuweza kumbakisha mchezaji huyo. Sasa rais wa Yanga, rais huyu wa heshima, rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameweza kufunguka na kuweka wazi probability za mchezaji huyo kuweza basi kuondoka kwenye timu hiyo, kwa sababu wamejaribu kuongea naye na taarifa mbalimbali zilikuwa zikitoka zikivuja na kusema kwamba wamemwongezea mshahara, na wengine kusema anaweza kuwa mchezaji ambaye anaweza akalipwa mpunga mrefu zaidi kwa wachezaji wa nchini Tanzania, na hivyo basi Engineer Hersi amesema lolote linaweza kutokea kwa sababu timu na vilabu mbalimbali vikubwa vya Afrika kutokea South Africa, kutokea barani Afrika kwa ujumla zimetoa ofa, na sasa sometimes inawawia vigumu kwa wao kuweza kumaintain na kumbakisha. Hivyo basi ametoa taarifa ambayo sio nzuri kidogo na kusema kwamba basi mashabiki na wapenzi wa Young African Club basi wategemee lolote lile, kwa sababu wasiwe na imani ya 100% kwamba ataweza kuwepo kwenye kikosi hicho msimu ujao wa 2023 2024. Lakini pia mchezaji mwenyewe Fiston Kalala Mayele hajaweka bayana nini kitakuja mbele yake, ingawaje inaonekana anaweza akabakia kwenye timu hiyo ya Young African Club, lakini pia na yeye hajaweka direction inayoeleweka. Na wewe kama ni mfuatiliaji wa taarifa za michezo basi fuatilia taarifa hii kwa ukaribu zaidi, na nikusihi tu usiache kusubscribe kwa sababu tutakuletea update mbalimbali zinazohusiana na taarifa hii na taarifa zinginezo za michezo zinazotokea kwenye viwanja vya hapa nyumbani, lakini pia viwanja vya nje ya nchi.